Huyu ni maana halisi ya The Living Legend. Huyu ni maana halisi ya kiongozi bora ndani ya kiwanja. Huyu ni maana halisi ya kaka kwa wadogo zake. Huyu ni maana halisi ya askari ndani ya uwanja wa vita. Sifa yake ni mtu ambaye hakati tamaa. Upole ndani yake umetawala kwa kiasi kikubwa, kujituma na kufanya kazi akiamini kuwa kesho kuna kitu bora kinakuja, ndiyo kauli mbiu yake. Nidhamu ndiyo ruru yake uwanjani. Kila laheri John Raphael Bocco, asante kwa kila kitu ulichokifanya katika mpira wa miguu katika taifa la Tanzania. Hakika hatuwezi kusahau umaridadi wako katika mpira wa miguu. Uwezo wa kufumania nyavu, ndio maana haishangazi kuwa wewe ndio kinara wa ufungaji wa magoli katika historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Asante kwa utumishi wako uliotukuka na wa kutumainiwa kabisa wa zaidi ya miaka 19. Wewe ni maana halisi ya mpambanaji. Lakini inawezekana kabisa umeshawahi kusikia jina la mwamba huyu na pengine haukuelezwa vizuri kuhusiana na mwamba huyu, lakini hii leo tutaichambua historia ya John Bocco mwanzo hadi mwisho. Je, kweli alipenda kuwa mcheza mpira? Vipi kuhusiana na maisha yake ya kawaida mbali na mpira wa miguu? Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa masimulizi haya yanayoangazia juu ya mfungaji bora wa muda wote wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, John Raphael Bocco. Mwandaaji na msimulizi ni mimi The Chance Creator, Baraka Peter. Historia ya John Bocco inaturudisha nyuma kidogo, miaka 34 iliyopita hadi mnamo tarehe ya 5 mwezi wa 8 mwaka 1989 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo Dar es Salaam, Tanzania. Ndiyo sauti ya mtoto mchanga mwanamme ilisikika, huku ikiashiria kuwa amezaliwa mtoto katika familia ya mzee Raphael Bocco. Mathalani hawakufahamu kuwa mtoto wao anaweza kuwa mchezaji bora wa Tanzania na pengine Afrika Mashariki kwa miaka kadhaa ijayo. Ikiwa utambulisho kuwa yeye ni kabila gani bado haupo wazi, lakini inasemekana kuwa wazazi wake ni watu wa mkoani Kagera. Unaweza kujiuliza kuna siri gani kati ya mpira wa miguu na John Bocco? Watu wake wa karibu wanasema kuwa John alianza kuupenda mpira wa miguu akiwa bado ni kijana mdogo kabisa na kufanya kuwa na mapenzi makubwa na mchezo huo. Malezi yake yote aliyapata akiwa Kijitonyama jijini Dar es Salaam, na hapa ndipo alianza shughuli za mpira wa miguu. Watu wengi husimulia juu ya historia au mwanzo wa The Living Legend, the Captain John Bocco, kuwa alianza kucheza mpira wa miguu katika klabu ya Azam, huku wakisema yeye ndiyo alishiriki katika kuipandisha daraja timu hiyo. Ni kweli kuwa Bocco ndiye alishiriki kuipandisha timu ya Azam FC, lakini siyo kweli kuwa John Bocco alianza kucheza mpira wa miguu akiwa na klabu ya Azam FC, kwani Bocco alianza kukipiga katika timu ya mtaani kwao ikijulikana kama Kijitonyama FC. Hapo John Bocco inakadiriwa alikuwa na umri wa miaka 14 pekee. Alicheza hapo hadi ilipofika mwaka 2007 aliondoka katika klabu hiyo na kwenda kujiunga na timu ya Cosmopolitan, ambapo hapo hakudumu kwa muda mrefu kutokana na kuwa na kiwango kizuri cha ufungaji wa mabao, huku akiwaonyesha uwezo wa juu makocha wote ambao walimpa nafasi ya kucheza. John alikuwa msumbufu kweli kweli kwa mabeki wa timu pinzani kutokana na uwezo wake wa kutumia kichwa vizuri katika kuweka mpira kimiani. Nyota ya kijana huyu iling'aa sana hadi ikawavutia mabosi wa Azam FC kipindi ambacho bado Azam ilikuwa ligi daraja la kwanza, na hiyo ikawafanya watafute mshambuliaji ambaye ataenda kukisaidia kikosi hicho katika kupachika mabao. Na kwa wakati huo John Bocco alikuwa mchezaji aliyefanya vizuri, hivyo mabosi wa Azam wakamsajili John Bocco. Hii ilikuwa mwaka 2007. Akiwa na Azam FC, jina la utani wanalambalamba, ukipenda waite waoka mikate au matajiri wa Chamanzi, aliisaidia klabu hiyo kupanda ligi kuu ya Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2007-2008. Hii ni baada ya kuifunga Majimaji ya Songea kwa mabao 2-0. Ikawa shangwe kwa vijana wa Chamanzi. Miongoni mwa wachezaji walioipandisha timu hiyo ni Shehani Rashidi, Kasim Kilungo, Makame Hussein na Salmu Abubakar Sure Boy. Katika msimu huo wa ligi daraja la kwanza, John Bocco alikuwa mfungaji wa ligi hiyo, na hiyo ikadhihirisha kuwa John Bocco ni mchezaji hatari na moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wa kuchungwa zaidi kwa kipindi hicho. Baada ya kupanda ligi kuu, John Bocco aliendelea kuwika na matajiri hao wa Chamazi, na bao lake la kwanza katika ligi kuu ya Tanzania bara ilikuwa dhidi ya Wanakisha Mapanda Toto Afrika ya Mwanza. Goli hilo alilifunga mnamo tarehe ya 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2008, mchezo uliopigwa jijini Dar es Salaam. Je, John Bocco ana sifa gani? John Bocco ana urefu wa futi 6 na inchi 2. Kwa urefu wa mwamba huyu basi inatosha kumpa maswali mbalimbali beki yeyote yule anayekutana naye. Ni Mtanzania, ila alivyo na umbo kubwa unaweza kumlinganisha na watu wa Afrika Kaskazini, na ishangazi kwa nini alipewa jina la mchezaji wa kimataifa wa Togo Emmanuel Adebayo, ambaye amekipiga katika timu kama vile Arsenal pamoja na Manchester City zote za Uingereza. Baada ya kupanda ligi kuu, klabu ya Azam ilibidi wasubirie kwa misimu kadhaa hadi ilipofika msimu wa mwaka 2013 2014, msimu ambao walitoa ubingwa wa ligi kuu na John Bocco akiwa ndio kapteni wa timu hiyo. Haya yakiwa mafanikio katika safari yake mwamba huyu. Kwa muda wote akiwa na Azam FC alifanikiwa kutoa makombe manne, akiwa ametoa kombe la ligi kuu mara moja mwaka 2013 2014, ngao ya jamii 2015 2016, kombe la mapinduzi 2015 pamoja na kombe la Kagame mwaka 2015. Amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa mwaka 2011 2012 akiwa na Azam FC kwa kufunga jumla ya mabao 19. Huyu ni The Living Legend. Kwa utumishi wa takribani miaka 10 ndani ya Azam FC kuanzia msimu wa mwaka 2007 hadi msimu wa mwaka 2016 2017 ndio ulikuwa msimu wake wa mwisho ndani ya klabu ya Azam FC. Hii ilikuja mahala baada ya Azam kushindwa kufanya vizuri kwa miaka takribani 4, hivyo Azam wakaanza kupitisha panga kwa baadhi ya wachezaji wakiamini kuwa Azam inahitaji wachezaji vijana zaidi, na hii iliwapitia wachezaji wengi ikiwemo Aishi Manula, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni pamoja na John Bocco pia. Lakini ilikuwa tofauti kabisa. Azam wakiamini kuwa John Bocco hastahili kuongezewa mkataba, Simba wenyewe walimuona kama dhahabu ambayo tayari imeshachomwa na iko tayari kuuzwa. Msimu uliofuata alijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba hayati Zakaria Hanspop kuthibitisha taarifa ya kukamilisha usajili wa nyota huyo. Kipindi hicho kocha wa Simba alikuwa Mgana Joseph Malo Somog, na Simba wakampa mkataba wa miaka 2 huku akilipwa shilingi milioni 4 kwa mwezi. Akiwa na klabu ya Simba, John Bocco alikuwa miongoni mwa wachezaji muhimu katika kikosi hicho, kwani alionyesha uwezo mkubwa sana huku akishirikiana na washambuliaji Mganda Emmanuel Arnold Okwi pamoja na Mnyarwanda MK14 Meddie Kagere, na kufanya timu hiyo kuwa tishio kwa utatu mtakatifu ambao ulikuwa na uhatari mkubwa na kuiwezesha timu ya Simba kubeba mataji mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya Tanzania bara mara 4 mfululizo na kutoa mataji kama vile kombe la Mapinduzi, ngao ya jamii na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Hapa anazungumzia ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho kwa kufuzu hatua ya robo fainali. Akiwa na mafanikio rukuki kama mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara mwaka 2017 2018, tuzo za mchezaji bora wa mwezi amezikusanya nyingi tu. Pia tuzo za Mo Dewji ambazo zinaihusu klabu ya Simba pekee amezikusanya pia. Ama kweli inasadiki mafanikio yake katika soka la Tanzania. Kuna ile historia nzuri ya John Bocco ya kuwafunga Simba na Yanga wote katika historia yake. Kwa mujibu wa takwimu rasmi, ameishazifunga timu hizo mbili jumla ya magoli 30. Simba ndiyo ambayo ameionea zaidi baada ya kuifunga jumla ya mabao 18, huku klabu ya Young Africans akiwa ameifunga mara 12. Lakini kitu cha kushangaza ni kuwa tangu John Bocco atue kwa miamba hiyo ya Msimbazi hajawahi kuifunga klabu ya Yanga, ambapo magoli yote aliyoifunga klabu ya Yanga ilikuwa kipindi bado yupo Azam FC. Nadhani ni kitu ambacho alikuwa anatamani sana kukifanya kwa kuifunga Yanga akiwa na Simba, lakini ndio hivyo tena, ameshindwa hadi ambapo ametangaza kustafu. Kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, John Bocco amefanya makubwa sana. Mchezo wake wa kwanza wa timu ya taifa ilikuwa mwaka 2009, huku akicheza michuano mbalimbali kama vile fainali za AFCON mwaka 2019, michuano ya kuwania kufuzu kombe la dunia, michuano ya CECAFA na michuano mingine mingi. Katika rekodi, John Bocco ndiyo kinara wa muda wote wa ufungaji katika historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara tokea kuasisiwa kwa ligi hiyo mwaka 1965 hadi anatangaza kustafu msimu wa mwaka 2023 2024, ana jumla ya magoli 158, huku katika nafasi ya pili inashikiliwa na Mohamed Hussein Machinga akiwa na magoli 152 ambaye naye ameisha staafu. Huku kwa upande wa timu ya taifa, John Bocco anashika nafasi ya 4 katika orodha ya wafungaji bora akiwa na jumla ya mabao 16, na nafasi ya tatu na ya pili inashikiliwa na kapteni Mbwana Ali Samatta pamoja na Simon Happygod Msuva, wote wakiwa na magoli 22, huku nafasi ya kwanza ikikamatwa na Mrisho Khalfan Ngassa Anko akiwa na mabao 25. Kwa sasa John Bocco ametangaza kustafu kucheza mpira wa miguu baada ya miaka 19 katika ushindani wa soka. Mimi kama shabiki wake binafsi nasema kuwa nitakumbuka uwezo wake wa kupiga vichwa na jinsi ya kuwa kiongozi kwa watu wengine. Kila la heri the El Capitano Adebayo John Raphael Bocco kwenye majukumu yako mapya kama kocha wa vijana wa klabu ya Simba. Umetuheshimisha wa Tanzania na unastahili kila sifa nzuri. Na hadi kufikia hapo ndio naweka tamati ya simulizi hii ambayo ilikuwa inamwangazia nyota na legend wa klabu za Azam FC na Simba John Raphael Bocco. Mimi ni The Chance Creator Baraka Peter.
Jackson Konde Boy kupokonya mpira katikati kabisa ya uwanja, anampasia Chama. Chama, Clatous Chama anatembea nayo vizuri. Morrison katika eneo la hatari. Morrison, Morrison ananyanyua mashabiki.